Dokta, nataka tuongee kuhusiana na chakula kinasaidia vipi kuwa na umbo namba 8. Pia nataka kujua kwamba je, kila mwanamke anaweza kapata ile umbo namba 8 kutumia mazoezi, na pia na kwa wanawake ambao age imeenda labda in their 40s, 50s, pia wanaweza wakatengeneza umbo namba 8.
Tuanze chakula, sawa? Ya chakula, mtu unapaswa kula mlo ulio kamili, haswa kwa kuzingatia vyakula ambavyo vina nyuzinyuzi kwa wingi zaidi. Kwa nini nyuzinyuzi? Kwa sababu nyuzinyuzi zinasaidia chakula kuweza kuwa kinameng'enywa pale kinapohitajika na kinasafisha utumbo mpana, na utumbo mpana ikiwa na maana kwamba inasaidia pia unapata choo vizuri. Kwa hiyo digestion inafanyika vizuri sana, na ukipunguza vyakula ambavyo vina wanga mwingi sana, mafuta kwa wingi sana, manake hutakuwa na kiwango kikubwa sana cha mafuta.
Dokta Samani, vyakula vya nyuzi nyuzi tulilevuliwa hapa tuvijue.
Yani ikiwa na maana vyakula ambavyo havijakobolewa, kula matunda kuliko kunywa juisi. Yani tunda ile unatafuna, unatakiwa utafune tunda, usikamue sukari iliyokuwemo kwenye tunda. Kula na mboga za majani kwa wingi. Yani ikiwa na maana kwamba kama unazingatia haswa kutaka kuweza kuwa na afya iliyo bora, ile sahani yako mboga za majani na matunda ziwe nyingi kuliko ugali au wali na nyama kidogo. Ikiwa na maana kwamba mara nyingi tunanenepa kwa kupitia wanga. Ule wanga unapokaa ndani unabadilika unakuwa fatty acid. Baadaye ndo tunapata mafuta mengi, tunaharibu zile shape zetu. Sawa? Lakini kuna wale watu ambao obvious genetical wana hizo shape. Sawa? Pia uwaga zinaharibika. Akiwa anakula sana, ananenepa sana, manake atakuwa na tumbo kubwa, kwa hiyo manake hizi hips pia zitakuwa zimefichwa na tumbo.
Nitafichwa tena.
Yeah.
Hazionekani.
Alafu swala la umri, mara nyingi kama nilivyosema, moja ya athari za kupata mafuta mengi mwilini ni umri, lakini ni vizuri sana mtu kujenga afya yake akiwa mdogo. Ukiwa unafanya mazoezi wakati una umri mdogo, manake unakuwa hivyo hivyo, na kwa hiyo misuli ile inakuwa imezoea. Ukishakuwa na mtu mzima, manake unatakiwa kufanya mazoezi kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu uwezo wa mwili wako kufanya mazoezi au kufanya activity ule unakuwa umeshuka kidogo. Kitu cha msingi ni kuzingatia lishe sana kwa mtu mzima. Anakula virutubisho ambavyo viko sahihi. Mlo wake lazima uwe na carbohydrates, uwe na protein kidogo, uwe na mafuta kidogo, uwe na vyakula vyenye nyuzi nyuzi hivyo, uwe na mineral, uwe na vitamins. Sawa, ambao vitamins anaweza kupata kwenye matunda na mboga mboga. Alafu hakikisha angalau kwa wiki moja asikose dakika 90 za kufanya mazoezi. Ikiwa na maana anaweza kuzigawa zile dakika 90 akiwa 30 mara tatu kwa wiki moja. Azingatie kufanya mazoezi na asijibweteke, kwa sababu kitu kinachosababisha mtu kupata mafuta mengi ni kuwa mtu anabweteka zaidi kuliko kuwa na active.
Kuwa active.
Kwa hiyo ya, alafu je, kila mtu anaweza kupata hilo umbo namba 8?
Yes.
Yes or no?
It depends.
It depends. Kama nilivyosema, distribution of fat katika mwili kila binadamu au kila mwanamke yuko nayo. Kuna wengine kuanzia hapa kuna shape mbili actually kisayansi. Kuna pear shape na apple shape. Sawa? Apple shape juu ndogo hivi, si ndio? Alafu pear shape iko kama boga namna hii. Manake mara nyingi unakuwa hapa katikati.